Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu kama ilivyokuwa ni ada ya sharhu ya Alfiyat Ibn Malik rahmatullahi ta'ala, sharhu ya Ibn Aqil. Tulimaliza katika milango iliyotangulia nyuma huko katika upande wa majina na vitendo. Sasa tunaingia katika upande wa aina za majina ambayo ni nakira na maarifa, ambao ni mlango mpya. Na akasema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika beti za mwanzo, nakiratun qabilu almu'athira au waqi'un mawqi'a ma qad dhukira wa ghayruhu ma'rifatun kahum wa dhi wa inda wabni wal ghulami walladhi. Anasema Sheikh, nakiratun, jina ambalo ni nakira. Nakira tunajua katika upande wa nakira wanasema kwamba ni ismu shay'un, ni jina ambalo ni shay'un fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar, ni jina ambalo lina maana ya kuenea katika upande wa kile ambacho kitakuwa kimekusudiwa kwa upande wa maana yake, basi na kukusudia kitu kingine au kukifunga peke yake. Kwa hiyo ukisema mathalan rajulun, maana kila aliyokuwa na sifa ya arrujula kwamba ni mwanamume, basi anaingia katika upande wa maana hii. Kwa hiyo ukisema kwamba akrim rajulan, maana yake mkirimu mtu yoyote, lakini mwanaume awe na sifa ya arrujula, atatoka mwanamke hapa. Kwa hiyo almuhimu kwamba nakiratun qabilu al nakira ni lile jina ambalo kalielekea hapo kuelezea maana yake, tukipata kulifahamu ni kwamba lile jina ambalo linaweza kukubali al, alif na lam, kwa maana likiingiwa na alif na lam linakuwa ni maarifa, ikitoka alif na lam linakuwa ni nakira. Ukisema hadha kitabu au ukisema kitabun, maana yake nakira. Ukisema alkitab kwa alif na lam, kuna kitabu maarufu ambacho tutakuwa umekusudia ambacho kitakuwa kinajulikana. Kwa nakiratun qabilu al muathira, nakira ni ile ambayo inakubali al, tena al hii iwe ni muathira, iwe ni yenye kuleta athari. Na akisema ni yenye kuleta athari ni kwamba iwe inaleta ule umaarifa, kwa sababu ipo al ambayo haileti athari yoyote, nayo tutakuja isoma katika upande wa asmaul mausula, inaingia katika upande wa zile wasfu sifa, ismu fa'il, ismu maf'ul, sifa mushabbaha. Al ile inakuwa ni ismu mausul, ile haileti umaarifa. Lakini al ya hapa inayokusudiwa inayoingia katika majina ambayo ni nakira ndio al muathir, ambayo inalifanya jina liwe ni maarifa, ikitoka alif na lamu jina linabaki kuwa ni nakira. Kisha akasema au waqi'un, au hilo jina ambalo ni nakira ni lile ambalo litakuwa lenye kutokezea, lakini mauqi'a ni lenye kutokezea sehemu ya kile ambacho kadhukira, kilichotajwa. Kilichotajwa ni kipi? Kilichoelezewa ni alif na lam. Kwa hiyo nakira ni ile ambayo itakuwa kama alivyotaja mwanzoni, inakubali alif na lam au imetokezea, manake imekaa mahali pa tamko ambalo linakubali alif na lam. Na miongoni mwa matamko yanayokubali na alif na lam kama vile dhu, ambao ataelezea dhu kwa maana ya sahib katika zile asmaul khamsa au sita, kwa maana dhu imekaa sehemu ya sahib. Dhu wenyewe haikubali alif na lam, lakini imekaa mahali pa jina ambalo linakubali alif na lam, kwa maana imekaa mahali pa jina ambalo ni swahibu. Ukisema dhu mali ni kwa maana ni swahibu mali, na tamko swahibu inakubali alif na lamu. Kwa hiyo hii dhu nayo vile vile pia itaingia katika upande wa majina hayo ambayo yatakuwa yamewekewa sura ya unakira, kwa maana yakiwa wakati huo yanaletwa kwa sura ya kuwa inakaa mahali pa jina ambalo linakubali alifu na lamu, kwa nalo litakubali vile vile pia kuwa ni nakira. Kwa hiyo au waqi'un mawqi'a ma qad dhukira kama alivyosema, au vile vile pia hiyo nakira iwe ni tamko ambalo litakuwa linakaa mahali kwa jina ambalo linakubali alifu na lamu, hata kama lenyewe halikubali alifu na lamu. Kisha baada ya hapo akaelezea shekhe wa ghairuhu ma'rifatun, lakini lisilokuwa nakira ni maarifa. Maarifa na jina ambalo litakuwa ni maarufu ambalo linajulikana, ni ismun yadullu ala shay'in muayyan. Kahum, kama vile tamko hum, ambao hum ni dhamiri, wa dhi inaingia dhi katika upande wa asmaul ishara, wa hinda, na hapo kama vile amegawa katika upande wa haya majina ambayo ni maarifa, kwa maana hum ni maarifa lakini kwa sababu ni dhamiri, dhi ni maarifa lakini kwa sababu ni ismu ishara, hindun ni maarifa, wa hinda wabni wal ghulami walladhi. Hinda hii inakuwa ni maarifa kwa sababu ni alam, ibni ni maarifa kwa sababu ya idhafa, ibni mtoto wangu imefanya idhafa, mudhaf na mudhaf ni ilaihi.
Wal ghulam nayo ni maarifa kwa sababu ya kuingiliwa na alif na lam, na alladhi nayo ni maarifa kwa sababu ni ismul mausul. Kwa maana hii beti imekusanya zile aina za maarifa zote ambazo zinatajwa katika milango yake. Kisha akaelezea tena fama, basi kile ambacho lidhi ghaibatin au hudhurin ka anta wa huwa sami bidhamiri. Fama, kile ambacho lidhi ghaibatin kinaonyesha ghaiba. Ghaiba ni kitu kilichokuwa mbali. Hapa ameingia katika mlango wa dhamiri, kwa maana katika upande wa majina ambayo ni maarifa ni dhamiri. Na dhamiri ni ipi? Dhamiri ni ile ambayo inaonyesha alal ghaiba au atakallum au alkhitab, maana inaonyesha kitu ambacho kiko mbali au kilichokuwa yule ambaye atakuwa anajizungumzia mwenyewe ni dhamiri mutakallim, au khitab yule mukhatab ambaye atakuwa wakati huo ni mwenye kuzungumziwa jambo. Ndio maana akasema famali dhi ghaibatin, kile kinachoonyesha kitu kilichokuwa mbali kama huwa, au hudhurin, au kitu kilichokuwa karibu, mfano kama vile anta na ana, mutakallim na mukhatab. Ndio akasema ka anta wa huwa, kama vile tamko anta na tamko huwa. Sami bidhamiri, liite kuwa ni dhamiri. Maana dhamiri ni ile ambalo lidhi ghaibatin au hudhur, ni lile ambalo litakuwa linaonyesha kitu kilichokuwa mbali au kilichokuwa karibu. Hii inaitwa dhamiri. Dhamiri kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni kiwakilishi. Kwenye Kiswahili maana yake inakuwa ni kiwakilishi. Katika aina za kiwakilishi kule zimegawika kama ilivyokuwa zimegawika katika lugha ya Kiarabu. Kuna dhamiri mutakallim, kuna dhamiri ya mukhatab, kuna dhamiri al-ghaiba, yaliyekuwa mbali, mtu unayemzungumzia, mwenye kuzungumziwa aliyekuwa mbali, mwenye ambaye itakuwa hayupo wakati huo. Kuna kule vile vile pia kuna viwakilishi huru, kuna viwakilishi sijitegemezi. Kwa hiyo navyo ndio hivyo hivyo, kuna viwakilishi vya pekee, kuna viwakilishi. Kwa hiyo almuhimu kwa maana ni kiwakilishi. Ukisema yeye ndio hiyo huwa, mimi mzungumzaji, maanake kinaitwa kiwakilishi cha nafsi. Kuna wewe. Kwa hiyo hizi zote inakuwa ni dhamairi na viwakilishi. Wa huwa sami bidhamiri. Kwa hiyo ziite kuwa ni dhamiri wakati huo. Kisha baada ya hapo akaelekea tena kuelezea beti zifuatazo, ambazo beti hizi zipo katika kuelezea aina za dhamiri ambazo ni dhamiri muttasil na dhamiri munfasil, lakini tutaacha hapo, tutaingia katika upande wa sharhi moja kwa moja. Katika sharhi hizi beti ambazo tumezichukua, anasema shekhe: nakiratun qabilu almuathira au waqi'un mawqi'a ma qad dhukira. An-nakiratu ma yakbalu al, nakira ni ile ambayo inakubali alif na lamu. Watuathiru fihi at-ta'rif, na ndani yake ikawa ni yenye kuleta athari ya umaarifa. Maanake hiyo al wakati huo ikiingia katika nakira basi iwe inaleta umaarifa, lile jina moja kwa moja linakuwa ni maarifa. Au yakau mawqi'a ma yakbalu al, au ni lile ambalo litakuwa linakubali sehemu ya tamko ambalo linaingiwa na alif na lam, hiyo ndio nakira. Famithalu ma yakbalu al, mfano wa lile jina ambalo litakuwa linakubali alif na lam, wa tuathiru fihi ta'rif, na ndani yake ikawa inaleta taarifu ya ule umaarifa, ni tamko rajulun. Fatakulu, utasema arrajulu, manake arrajulu wakati huo ni maarifa. Ukisema rajulun hajulikani. Ndio maana katika hadithi ile baina ma nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ikaja idh tala alaina rajulun, akatokezea mtu mmoja, kwa sababu walikuwa hawamfahamu, na ndio maana ikaja kwa sigha nakira, bali akaelezewa zile sifa, kisha Mtume sallam mwishoni akaelezea. Kwa hiyo almuhim, kisha akataja chini namba moja katika faida, anasema aslu nakirati, asli ya nakira. Anasema Sheikh ni masdarun, ni masdari ya kitendo nakirati rajulu bikasri alkafi, kwa kutoa kasra kaf, nakira. Wa fil Qur'ani alkarim, na katika Qur'ani tukufu imekuja falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi, na hii ni wale malaika waliokuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati alipoona mikono yao la tasilu ilayhi, hafiki katika kile chombo alichokuwa amewekea chakula, nakirahum, hilo akawa amelikataa kwao, manake amelipinga. Wa aujasa minhum khifa, kisha akahisi kutoka kwao uoga, akawa amepatwa na hofu kutokana na kile kitendo. Wa aslu maarifa, aslu ya maarifa ni masdarun, ni masdari ya anasema kwamba ya araftu rajula, manake nimemfahamu mtu, mimbabi dharaba, dharaba yadhribu wa arafa yaarifu. Au yakunu aslu nakirati, au inawezekana ikawa asli ya tamko nakira ni isma masdari, ni ismu masdari. Akisema ismu masdari kwa maana sio masdari moja kwa moja. Ismu masdar ni ile ambayo inatofautiana kitendo chake kiupande wa kuwa inawezekana kuna baadhi ya herufi zimeondoka, kwa hainasibiani, kama vile kitendo swalla masdari ikaja salatan, au kama vile kitendo jalasa Yujalisu alafu useme julusan, maanake julusan inatoka na kitendo jalasa thulathi. Lakini ukisema kwamba julusan inatoka katika kitendo jalasa, maanake hii inakuwa ni ismu masdar na wala sio masdari, na itakuja katika sehemu zao katika milango ya kisarfa inshallah, kama itakuja kusoma huko mbeleni biidhnillah. Kwa hiyo anasema au yakun, au iwe hivyo kwamba asili yake ni ismu masdari, nakira iwe nakarat ya kutiwa shadda bitashdidi kafi wal ma'rifa, na vile vile pia maarifa kwamba ni ismu masdari ya kitendo arafa bitashdidi rai, kwa kutia shadda re, maana yake itakuwa sasa inatofautiana kitendo chake. Ukisema nakara masdari yake inatakiwa je tankira, na arafa ije taarifa. Kwa ukisema nakara nakiratan na arafa maarifatan, hii inakuwa ni ismu masdari na wala sio masdari. Kwa hiyo wahuma hina idhin, wakati huo kama alivyoelezea, thumma nukila, kisha ikahamishwa, kullun minhuma, kila kimoja katika hizo mbili, kuwa jina la kwanza akasema al-awwal isman lilismi al-munakkar, ni jina la jina ambalo litakuwa limefanywa kwa nakira. Wathani ikawa ni isman lilismi al-muarraf, ni jina la jina ambalo litakuwa limefanywa ni maarifa wakati huo. Wa huma hina idhin isma jinsi, na wakati huo atakuwa ni ismu jinsi, anaonyesha jinsi ya kile kitu ambacho kitakuwa kimekusudiwa. Walaisa alamaina, wala sio alam, kwa sababu alam inakuwa kama vile ni alama ya kitu, kama vile kusema Ahmadu, na ndio maana kuna tofauti kati ya maarifa ya kawaida na alam. Alam ni aina katika aina za maarifa, lakini alam inakuwa ni nembo ya kitu. Ukisema Ahmadu, maana yake mwingine haingii katika upande wa jina hili, anatumika yeye peke yake. Lakini maarifa ni kwamba ni kitu tu kinajulikana. Ukisema alkitab, arrajulu, kwa hiyo inakuwa hii maarifa zinaingia nyingi. Kama vile mfano kuna baadhi ya watu labda wana ng'ombe, kuna ng'ombe anaitwa labda ng'ombe yule labda anaitwa Zuhal, labda ng'ombe huyu anaitwa hivyo. Kwa hiyo ile maana yake ni alamu yake, lakini hatusemi kwamba wakati huo albakara tamko, mfano albakar, kwa tamko hili ukasema kwamba bakaratun, hii ukaingiza alif na lamu albakara, ikawa kwamba ni alam. Hii sio alam bali ni maarifa. Lakini ukisema ni alam utamtafutia nembo jina ambalo litakuwa ni hasa kwake yeye, wengine hawaingii katika jina lile. Kisha akasema wa illa, na kama si hivyo basi la wajaba manuhuma min as-sarfi. Manake hapa aliposema kwamba walaisa alamaina, wala sio alam, na kama ingekuwa ni alam ndo akasema wa illa, na kama si hivyo basi ingekuwa ni wajibu kuzuiliwa, kwa sababu ingekuwa ni alam ingezuiliwa min as-sarfi, kutoingia tanwini kwa sababu ya illa lil alamia wa tanith, kwa sababu wakati huo ingekuwa kama ni almaarifa tungesema ni alam, manake ingekuwa kwanza tungesema mamnu min as-sarfi lil alamia ni alam, alafu at-tanith na jina la kiki. Lakini kwa sababu ni maarifa tu sio alam, ikabidi wakati huo liwe linakubali tanwini na linajulishwa kwa kasra moja kwa moja. Akasema kwamba lingezuiliwa kama vile tamko alalamia wa taanithi lafdhi ambayo itakuwa taanithi ya kike, kama vile Hamza akasema hapo kama Hamza wa Talhata taanithu lafdhi ambayo wakati huo imeingiwa na tau mwishoni, te ya kike, tau marbuta. Kisha chini akaelezea katika upande wa namba 3 vile vile pia kwenye faida anasema intarala qaumun ala hadha taarif, kuna watu wameingilia taarifu hii biannahu ghairu jamin, kusema kwamba bana hii taarifu haikukusanya maana nyingi. Wadhalika nayo kwa sababu lianna lana asmaa, kwa sababu sisi tuna majina ambayo majina hayo ni nakirati, ni nakira la takbalu al wala takau mawqi'a ma yakbalu al, majina hayo hayakubali alif na lamu na wala hayaingii sehemu ya majina yanayokubali alif na lamu. Wadhalika arba'atu ashya, nayo majina hayo ni vitu vinne. Akasema kuna alhalu fi nahwi, mfano labda jaa zaidun rakiban, kwa tamko rakiban, hii hapo ilipo ni katika majina ambayo hayakubali alif na lamu, wala vile vile pia halikai sehemu ya jina ambalo litakuwa lina alif na lam. Watamyiz, na vile vile pia tamyiz fi nahwi, mfano ishtaraitu ritlan asala, kwa tamko asalan. Wasma la, na vile vile pia ismu ya la annafiyati liljins fi nahwi, mfano la rajula indana, kwa tamko rajula pia vile vile nalo halikubali alif na lam. Wa majrur, na vile vile pia jina ambalo litakuwa limejurishwa majrur rubba fi nahwi, mfano rubba rajulin karimin laqituhu. Kwa hiyo hii rajulin hapo ilipo pia ni katika matamko ambayo hayakubali alif na lam. Lakini waljawabu, anajibiwa sasa itiradhu hii kwa waliokuwa wamezungumza hivyo, anna hadhihi kullaha, kwamba majina haya yote takbalu al, yanakubali alif na lam min haithu dhatiha, yenyewe dhati yake yanakubali alif na lam, la min haithu kauniha halan, sio kwa kuangalia eti kwa sababu imekuwa ni hali au tamyizan, au kwa sababu imekuwa ni tamyizi Au isma la annafiyatul jinsi, au kwa sababu imekuwa ni ismu ya la, au majrura rubba, au kwa sababu imekuwa majrura rubba. Hapana, bali tunaangalia katika upande wa asili yake. Je, inakubali alif na lam? Rajulun nakubali arrajulu, rakiban nakubali ukasema arrakibu, asalu nakubali alif na lam kiasli ukasema alasalu. Lakini ilipokuwa ni tamyizi, ilipokuwa ni hali, ilipokuwa ni masharti yake ikaingia katika hukumu nyingine, hatuangalii pale, tunaangalia katika upande wa asili yake. Waturidhu alaihi, na vile vile pia ikaingiliwa tena hiyo kauli biannahu ghairu mani, kwamba hiyo vile vile pia kuwa kwake ni hali tamyizi na nini, haizuii kuingiwa na alif na lam. Wadhalika nayo kwa sababu gani? Lianna ba'dha almaarif yaqbal al, kwa sababu kuna baadhi ya majina ambayo ni maarifa yanakubali al, nahu mfano kuna yahudu na majusi. Fa innaka taqulu, hili unasema alyahudu wal majus wa baadhi almaarif, na kuna baadhi ya maarifa ambayo la yakau mawqi ma yakbalu al, maarifa haya yanatokezea mahali pa jina ambalo linakubali alif na lam. Mithlu dhamiri alghaibi, mfano wa dhamiri ya kitu kilichokuwa mbali, ala aidi, dhamiri ambayo inarudi ila nakira, katika jina ambalo ni nakira. Na mfano laqitu rajulan, nimekutana mtu ambaye hajulikani, fa akramtu, nikamkirimu. Fa inna hadha aldhamira, hii dhamiri hii hau waqi'un mawqi'a rajul, imekaa mahali pa tamko rajul as-sabiq, ambayo imetangulia huko nyuma. Hii rajulan inarudi huko, manake yule alitangulia ambaye mimi simjui nilomkirimu. Wa huwa yakbalu al, na hiyo rajulan huko nyuma inakubali alif na lam. Wal jawabu, lakini jawabu vile vile pia wanajibiwa kwamba anna yahuda, kwamba tamko yahud wa majusa na majusi, alladhaini, matamko haya mawili yakbalani al, ambayo yanakubali alif na lam, huma jamu yahudiyin wa majusiyin. Haya ni jamu ya tamko yahudiyin na majusiyin, ambayo yahudiyun ni mufradi mmoja yahudi, majusiyun na ni mmoja majusi wanaabudu moto. Kwa fahuma nakiratani, hani nakira. Fa in kana alamaini, ikiwa sasa haya majina mawili ni alam, ikawa yahudu na yajus na majus, ala alqabilain, juu ya makabila mawili almaarufain yanayojulikana, lam yasiha dukhulu al, wakati hatuingia alif na lam kwa sababu atakuwa ni alam. Wa amma dhamiru alghaibi, na anajibu ama dhamiri ya hii inayorudi mbali ya kitu cha nyuma, alaidi, kinachorudi ila nakiratin, kama mfano tulikuwa tumetoka laqitu rajulan fa akramtuhu, fahuwa, anasema inda alkufiyin, kwa wanachuoni wa Kufa, dhamiri hiyo nakiratun, inakuwa ni nakira vile vile, fala yadhuru indahum, kwa hiyo kwao halidhuru hilo. Indahum sidqu hadha taarifu, kule kukubali hii taarifu kuingia hapo, manake taarifu itaingia kama kawaida na itakubali. Walbasari, lakini wanachuoni Basra yajalunahu waqi'an mawqi'a ar-rajul, wao wanasema kwamba hapana, hiyo dhamiri ni katika dhamiri ambazo zimekaa majina, zimekaa mahali pa majina yanayokubali alif na lam, la mawqi'a rajulin, sio sehemu ya tamko rajulin, bali imekaa mahali pa arrajul ambayo ni maarifa. Wakaannaka, kana kwamba umesema kwamba lakitu rajulan fa akramtu rajula. Kwa hiyo arrajula inarudi katika upande wa jina ambalo ni maarifa linalokubali alif na lamu, kama qala Allah ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, kama arsalna ila fir'auna rasula. Kwa tamko rasulan ikaja tena huko mbeleni faswa fir'aunu rasul. Arrasulu hii inarudi katika ile rasula imetangulia ambaye Nabii Musa alayhi salam, ambayo inaitwa al-ahadiyya adh-dhikri. Wa idha kana kadhalika, na ikiwa basi ni hivyo, basi fahuwa waqi'un mawqi'a ma la yakbalu al, basi itakuwa imekaa mahali pa sehemu ambayo itakuwa haikubali alif na lam, fala yasduku taarifu alaihi, wakati maana yake haitokubaliwa taarifu juu yake kuingia katika tamko hili. Lakini kama tulivyoona kwamba ni ikhtilafu kati ya Basra na wanachuoni wa Kufa. Wanachuoni wa Kufa wao wanaona bado dhamiri inarudi katika nakira, wanachuoni wa Basra wao wanaona hapana, inarudi katika upande wa tamko ambalo linakubali alifu na lamu. Tukiendelea na beti inayofuata anasema wa ghairuhu ma'rifatun, lakini kabla beti hiyo tumeacha sherehe inayofuata wahtaraza biqaulihi, na akatoa shekhe akafanya ihtiraz katika kauli yake aliposema tuathiru fihi taarif, na hiyo alif na lamu ile inakubali kuleta athari ya maarifa, mimma yakbalu al, katika ile tamko ambalo litakuwa linakubali alif na lam, wala tuathiru fihi at-ta'rif, lakini ndani yake al haiathiri umaarifa kama tamko Abbas alaman ambao ni alam, fa innaka taqulu fihi, ndani yake utasema labda al Abbas, fatudkhulu alayhi al, ndani yake unaingiza alif na lam, lakinaha lam tuathir fihi taarifa, lakini haikuleta athari ya umaarifa, li'annahu ma'rifatun qabla dukhuliha alayhi, kwa sababu hiyo ni maarifa kabla ya kuingiliwa na alifu na lamu, yenyewe ni alam. Wa mithalu mawaka mawqi'a ma yakbalu al, na mfano lile ambalo litakuwa ndani yake limekaa mahali pa jina ambalo litakuwa linakubali alif na lam ni dhu allati bimaana sahib, ambayo ina maana ya sahib. Mfano jaa ni dhu mali, kwa ai maana yake sahibu mali, kwa fadhu nakiratun, hii dhu ni nakira, wa hiya la takbalu al, nayo haikubali alif na lamu.
Lakinaha, lakini hiyo waqi'atun, imekaa mawqi'a sahib, sehemu ya tamko sahib. Wa sahib, na tamko sahibu hii yakubal al, inakubali alif na lamu, na mfano as-sahib. Kisha akasema wa ghairuhu ma'rifatun, na isiyokuwa hiyo maana yake nakira basi ni maarifa, kahum wadhi wa hinda wabni wal ghulami walladhi, ay kwa maana ghairu nakira maana yake ni almaarifa. Wa hiya sittatu aqsam, nayo ni mafungu sita ya maarifa. Kuna almudmaru dhamiri, kahum kama vile hum, na ismu ishara kadhi kama vile dhi, wal alam na alam kama vile hind, wal muhalla bil alif wal lam, na lile ambalo litakuwa limeingiliwa na alif na lam kama vile al ghulam na al mausul na ismu mausuli kalladhi kama vile tamko alladhi, wama udhifa ila wahidin minha, na lile ambalo litakuwa limeegemezwa moja katika majina haya sita. Wa sanatakallamu ala hadhihi al-aqsam, na tutaelezea insha Allah juu ya mafungu haya. Kisha akamalizia famalidhi ghaibatin au hudhurin, kile ambacho kitakuwa kinaonyesha ghaiba kilichokuwa mbali au hadhir kilichokuwa karibu, ka anta wa huwa, na kama vile tamko anta na tamko huwa, sami bidhamiri, basi itakuwa ni dhamiri. Yushiru, waashiria Sheikh hapa ila anna dhamira, kwamba dhamiri maadalla ni ile inayoonyesha ala ghaibatin, juu ya kitu kilichokuwa mbali, kahuwa kama vile huwa, au hudhur, au kilichokuwa karibu. Huwa kismani, na ni mafungu mawili. Ahaduhuma, kuna dhamiru mukhatab, kuna dhamiri ya mwenye kuzungumziwa jambo, na mfano anta na anti, antuma, antum, antunna. Wathani, na ya pili kuna dhamiru mutakallim kama vile ana na nahnu. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa lilhadithi baqiya.